Welcome to Uncle Simeon TV, where we bring you latest analysis both locally and globally, helping you to be updated with current news and also bring happiness to fans' faces. Follow us on all social media platforms and don't forget to subscribe, like and share our YouTube channel. Enjoy watching, and thus the biggest support we need.
How are you? Kwanza nashukuru sana kwa ile new channel yangu I have 25 subscribers. Si nyinyi ni watu wa maana. Hata kama kuna mtu akuna anataka kufungua channel yake, can't just open your YouTube channel, leta pale, mwambie watu wa hao watu senior, hao watu wa Senior Dave, hao fans wa Senior Dave ni watu wa maana kabisa. Yaani ya watu unaweza pata mtu hajasomea DCI, hajasomea police, hajasomea daktari, ako tu hapo na ile kazi yake Mungu alimpea. Na venye na watch hapa hapa ndio tuko na judges pia, na hajasomea, ni watu wa maana kabisa. By the way, mimi sikuwa najua hata Officer Dennis, mtu akanitumania huyu ni Officer Dennis. Yaani these people ni watu wa maana. Mimi sikujua hata yule ofisa alikuja kusana jifanya na sasa na Dave yule wa engineer wa America. Nikatumiwa nasema huyu, yaani hao watu wako macho. So hiyo link naweka tu hapo inakupeleka pale, lakini don't subscribe without watching please. Wengine wana subscribe tu, they're not viewing. Ye bora umesubscribe. View. View, I need that you view. Eh? Just view, subscribe, like, share. Sisi hakuna kitu tunaweza kupea, manake mko wengi. Kama ningekuwa na uwezo ya kumeet kila mtu, to meet pale Hilton Hotel, hotel ya Ruto pale, to meet pale tukule sisi sote, ingekuwa sawa kabisa. Ubaya tuko mbalimbali, lakini najua oh, one day one time I'll meet, but I've already met some of my fans where ni kule Garissa niliona watatu, Malindi nikapata sita, Kilifi kule nikapata mbili, Mombasa kule nilipata sita. Wako wengi na waonanga eh? Migori pia kule nikapata wawili, Kisumu nikapata moja, Kisii nikapata sita eh? Lamu kule nayo ndiko wako wengi kweli. So my good fans, nyinyi ni watu maana kabisa. Continue subscribing this YouTube channel, na hiyo link naweka hapo, fuatia hiyo link, huenda view, like, share, comment, subscribe. Let's proceed. Nimeona kitu hadi nimelia, sijailia, nimelia. Ushawahi mtu analia na machozi yatoki. Sasa imekuwa kilio kama hiyo, yale dry. Usawahi pigwa udindi, umepigwa na jiwe na toi damu. Haki mtu akikupiga beta itoi damu, la kama ile ya champe ilikuwa chungu sana. Yaani mtu anakupiga kitu inaitwa udindi. Udindi, mtu amekupiga na chuma, na hiyo chuma hajatoa skin ama wala damu haijatoka. Unasikia utamu, unasikia utamu na uchungu. Sasa mimi nimepiga udindi udindi wakati nimeona director J nani Brighton the PL mahali popote huko Brighton, unajua oh, kuna zingine zinataka ni za emergency, kuna zingine ni za emergency na kuna zingine tunaweza delay kufuatilia, lakini kuna zingine za emergency. Kwanza mwambie Omondi atulize roho, anaona huyu jamaa mtoto wa mtu ameona kivumbi. Huyu Mondi ameona kivumbi, nakwambia from Canada ameona kivumbi. Why do I say this? Poverty Omera, poverty kitu inaitwa poverty.
Umaskini, yani umaskini, eh? Sasa wewe ni polisi, unaringia nani? Police AP. Ah, sijamadharau nyinyi kwa sababu I'm in that department, but I'm not an AP. But let me speak the reality. Unajua sitakangi ujinga. By the way, wacha nikwambie kitu, wasichana ambayo wako hapa, unaniona hapa. Wacha nikwambie. Don't be happy tumeoleka na polisi. Usikuwe na furaha ati umeoleka na mwenye anavaa uniform na polisi. Don't happy. Don't be happy. Hao watu wamekula laana chungu nzima. Unataka kuniambia sasa mtu kama Kibet huyu? Huyu jamaa unajua hata unaweza pata hata wale wameua, ndio maana akili yake iko hivyo. Anajielewi, anaongea useless things, anaongea clockwise, yani anaongea vitu ambavyo zimekuja tu kwa akili yake. It's not reasoning like a mature human being. Nimeona yule jamaa ati anasema anaambia Mbondi nitakupiga na risasi. My friend, right on the PL. Hii ndio nimeongea na nimekuja hapo kwa nyenyekevu. Hii ni emergency. Saa hii hata huyo jamaa hafai kulala na huyo msichana ambaye ametoka Canada. Hafai. Hafai hata kushika matiti yake ni nge. Hafai. Hafai hata kushika matako yake one side. Sha. Hafai. Hafai. Wanafaa fike kwa nyumba hivi na akienda kushika hivi wakuamane. Mbugu. Mbugu. Wakuamane kabisa. And that's the first. Hiyo ni first aid. Mnafaa ufanye. Brighton. That's what we call first aid. Ushawahi umia alafu kuja ufanyiwe first aid. Now that's the first aid unafaa ufanyie. Kwani hizi mosquito, Baba Kafue bado analeta mosquito kwa hii nyumba. Baba Kafue cha alikufa nini? I don't know. So the first thing, emergency, hii ni emergency. Kwanza inataka kitu inaitwa first aid. Hii first aid inakuja whereby huyu kijana anajiita ati Brown, sijui tall brown na amekona na hana pesa kama kulundenga ambayo inasukuma mavi ikifika anaenda nayo mtoni. Usaiona kulundeng? Kulundeng ni ile kitu inasukumanga, anatengeneza mavi ya ng'ombe hivi, anatengeneza kama mpira hivi, hata mavi ya binadamu anatengeneza hivi round hivi, anasukuma na mguu yake ya nyuma hadi kwa mto. Huyu jamaa anakaa hivyo. Omena my friend, hapa wacha nikwambie, nyinyi mnakujanga kwa mkono wa Brighton kufuatilia hizi cases. Do you know who is Daktari Mukali? Brighton vile vile nimekwambia hii ni emergency. Na uhakikishe huyo msichana, huyo jamaa wasilalane, na wakienda kufanya tu hivi mbugu, hiyo ni emergency, na hiyo pesa ya emergency inafaa itolewe immediately. Manake wewe msichana wa mtu, unajua wanawake wanakufanga bila kujua wanatafuta nini kwa maisha yao. Do you know that? Mtu hata kama kwa baba ya mtoto yako, mwanaume wa mtu unachukua unakaa naye kwa nini? Hamjakosana, mlikuwa maskini, umepata mtu amekushika mkono amekupeleka nje. What was the agreement? What was the agreement? Huh? Mlielewana aje? Mlielewana ukapeleke huko mtengeneze maisha, ukuwe na business, ama ulielewana mkisaka pamoja atakuoa? Manake nimesikia hapo huyu hata huyu jamaa ametengeneza account, joint account, mko wawili, alafu anasema hizo pesa unatapika. Hizo pesa unatapika. Wale wasichana wanapendanga kula pesa ya wanaume bure. Mtakula ile inakula nyinyi. Kula chuma hicho, mnamjua hamjui. Unajua what let me tell you. Unajua in relationship kuna mambo mengi. Is either maybe mna date for funs. Na kuchekesha unanichekesha. Kuna ile relationship mnakaa mnasaidiana.
Lakini muoani. Unasaidia nikiwa na shida, mimi pia nakusaidia kama niko na shida. Nakusaidia kama uko na shida. Number three relationship. Mko hapa mnadatiana, mnasaidiana na mtaoana. Lakini kuna ile mnasaidiana tu. You're just making funs. Huh? Mnalaliana lakini muoani. Hiyo iko. Sasa si nyinyi, wewe msichana, wewe na Omondi Mjaluo, mlielewana aje? Kama mlielewana hata mtaoana, manake mimi a girlfriend, just a girlfriend, nichukue business yangu niweke nifungie account, joint account na yeye girlfriend. Girl, madudo meaning of girlfriend. Huyu msichana atakuja kuregret. Huyu kijana wataregeza hizo pesa. Uf, mimi sijaiona mtu akienda kwa Brighton the Pillar akose kupata haki yake, anapata. Na let me tell you, just tell Omondi to cool down na pesa yake atapata. I assure you Brighton, I know kazi ya Brighton anafanya. I know the work Brighton is doing and that man called Omondi atapata haki yake. Regezea pesa zake. Omondi, tafuta msichana mwingine. Wasichana wako wengi na muda sikudanganya unachukua msichana ambaye hana mtoto. Unless waliachana na bwana ya huyu baba ya huyu mtoto in a good way. Lakini mtu msichana mtu akuletee mtoto kumbe unalea mtoto wa mtu ambao bado wanaongeanga. Maisha imewashinda mahali tumekubaliana mnaoana, alafu baadaye unapata kumbe wanaongea na yule baba yule mtoto kisirisiri. Hiyo mami ni risasi. Mimi na risasi tena ya mguu na matako hadi potee huko kabisa, na alafu na kuweka kwa gunia na kupeleka Yala. Nikipata hivyo ati I spend on you even a one bob, one bob, alafu umepata mtu mweupe kunishinda, au alafu naenda kuniringia, hata ulali siku moja, umeenda. Hiyo mtanijaji tu, lakini wewe umeenda. Brighton, help that person na call Dr. Mikal immediately. Call him, this is emergency. Afunge wale wakilaliana hivyo wakwame. Eh. Si nimespend on you na pesa yangu unaregesha yote.